Hii matter is very important. This parliament today. Mr. Speaker, hii mambo ya watu kuja kutuambia ati Raila amekuwa na 54, sijui country gani imemuunga, sijui hiyo hizo vitu mimi null and void.
Kwani country zinafika 64?
Hey, kwa sababu gani, Mr. Speaker? Ni kawaida ya baba yetu Raila Odinga before kura anakuanga ameshinda, kabla haijapigwa yeye ni yeye na anaongoza. Before kura Raila Odinga anakuanga tayari wamempea kiti. Before 2017 ino ama sijui na makampuni zilikuja zikasema hii Raila Odinga ameenda nayo ino
Inaitwa? Ilisema 50 what? Ilisema 50 what?
Infrastructure ilisema Raila Odinga ako mbele, na hiyo kitu ndio inafanyanga wakitoa hivyo Wakenya wengi waende kupiga kura, kwa sababu wanajua Raila ameshi. Wakati tuliamkia election, Uhuru akachukua mwenye alikuwa na 30%. 2017 tulikuwa na Uhuru na pamoja na Matiang'i pamoja na Deep State. Infrastructure ikakuja ikasema ya kwamba Raila Odinga ako na 88%.
Millionaire, tell them.
Unaona, tukienda election Uhuru, Ruto akasema, na Ruto ni mjanja. Ruto aliambia Raila live, akamwambia mimi nitamalizana na wewe saa 2 asubuhi utakuwa Bondo. Raila Odinga akafikiria ni mchezo, ati Ruto anafanya kitandawili, anafanya sijui mchezo. Ruto akasema si ni ule tulishinda tukiwa na Uhuru Muigai Kenyatta, mniachie huyu mzee nikabiliane na yeye. Na Ruto akaprove, akakabiliana na Raila kwa ballot one on one, akampigia hesabu, akamuibia kidogo. Sisi, mimi Nuru Okanga, nikaenda pale, tukaenda Supreme Court, nikalia. Ruto akatokea kwa media akaambia Raila,
Kama naumia ukitusi Raila.
bwana, mimi sijatusi Raila. Watu wakiongea mada, don't be a stupid. Na ni form 4. Wewe ni form 4. Umefutwa kazi kwa muhindi juu ya hii bunge.
Nuru, endelea hapo.
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Mr. Speaker.
Raila Odinga akawa na Uhuru Kenyatta. Watu wakasema ya kwamba hii round hata mimi mwenyewe nilikuwa nimejua hii imeenda, kwa sababu Ruto alikuwa upinzani, na ukiwa na deep state ni ngumu sana uibiwe.
Mr. Speaker,
Tukaenda Supreme Court.
Oh, kidogo kidogo kidogo.
umesekana Okanga kunutusi.
Uko na swali?
Hey.
Uko na swali? Kuja uulize swali.
Spika, unajua huyu amefutwa kwa muhindi juu ya hii bunge.
Okanga, umejua Okanga hajui kitu inaitwa leave. Achana Okanga.
Lifu gani? Lifu unaenda wiki 2, muhindi akupee lifu.
Sasa wiki 2 na wewe ulikuwa nyumbani unakuwa unatengeneza kisirani.
Ah, we.
Sawa, uliza swali.
Unajua, nasema hivi si swali.
Sasa huyu hana swali, Mr.
Bwana,
Speaker.
We mambo ya information, mambo ya Okanga kusema sijui mara nini.
information ama ni yes.
Nini nimesema nini? Mimi naeleza kulingana venye
We jamaa na
Songa songa, rudi mahali ulikuwa.
najua.
Hii kitu imekuchanganyisha.
Sio umechanganyikiwa tu muhindi amekufuta kazi. Hautapata kazi.
Okanga, mimi niko na vitu zangu.
Enda kaa simama pale. Don't alert me in my
What?
Nuru, endelea hapo.
Mr. Speaker, tukaenda Supreme Court. Mimi nikalia machozi. Ruto alitoka kesho yake akaambia Raila Odinga, usipojipanga nitamalizana na wewe pale kwa koti.
Tanyoa hizo ndevu zako.
Akamalizana na yeye. So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, Raila Odinga tunampenda sana na ni baba yetu, amesaidia Kenya 90%, lakini zile vitu anatufanyianga ndio inafanyanga sisi tunakasirika na Raila Odinga.
Tena. Bwana, unataka kulia kwa ile sahani unakula.
Wewe unapiga kelele bwana.
Ulipigwa alama uko nayo, mimi tang'oa meno.
Unakulia kwa ile sahani unakulia.
Bwana unatupigia kelele.
Mimi Mr.
Wewe ukiongea nani alikuwa anakupigia kelele?
Speaker, Raila Odinga ni mzuri sana, tunampenda, tumekufa na yeye kwa kampeni,
Unakulia kwa ile sahani.
Hebu nishike hii kitu.
lakini sasa Raila Odinga ile kitu ana mess ni kwamba Raila Odinga saa zile anaona tumefikisha serikali mwisho, wanamuita.
Wanaongea, wanampea kitu, sijui anampeanga nini, ananyamaza. Hii mambo ya AU, Mr. Speaker, naongea ukweli wa mambo. Kuna kura ngapi? Kuna kura ngapi? Tatu ambazo mimi niko sure Raila Odinga hatapata.
Tatu peke yake.
Kura tatu zenye hizo ndio sasa zitapeleka Raila nyumbani, hizi tatu. Wakati Amina Mohamed alisimama Tanzania na Uganda ndio ilitupeleka nyumbani.
Hawakupiga. Kabisa, kumbe uko sawa.
Raila Odinga na adui ya Museveni namba.
Moja.
Huwezi niambia ati saa hii ndio Museveni anakuja Kenya kusema atapigia Raila. Hiyo ni kusema kwa media. Ile ni bado tunakuanga na mtu mgapi? Kwa moyo yake. Niko sure hata William Samoei Ruto mwenyewe hatapigia Raila. Ndio mimi nakuambia Mr. Speaker, na nikiongea unanipea time naeleza kwa nini. Hii ya kwanza Ruto hatapigia Raila ili Raila aanguke, Ruto akuje na hiyo kampeni 2027. Mnaona huyu mzee nilimsukuma mpaka AU, mpaka mimi nikampigia akalemewa. Alianguka. Hiyo ndio mbinu ya Ruto. Namba 2, Museveni anajua akipigia Raila kura, Raila akuwe president.
Kuna swali, kuna swali, kuna swali.
Mimi hiyo ndio shida ya hii bunge.
Ah, swali.
Mtu akiwa kwa point mnamkata.
Acha swali.